Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama kile ambacho tumekuandalia. Ikiwa bado huja subscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook. Tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Bwana, kuna taarifa ambayo nimeipata hapa nikaona sio vibaya kukushirikisha na ni kutoka pale Jangwani. Tunafahamu kwamba Yanga leo wanacheza, eh? Ndio. Sasa kama Yanga wanacheza basi mambo ni mazuri kwa sababu saa 1 wenyewe wanakwambia wanataka kuhakikisha kwamba mnyama mkuti, lakini anajitengenezea nafasi ya kuchukua ubingwa. Sasa atachukuaje ubingwa? Kwa sababu tunajua hajawahi kumfunga Namungo hata mara moja. Na jana nilimsikia kocha wa Namungo Jamhuri, ni Jamhuri ndiyo, Julio akiweza kuzungumza akasema kwamba Yanga kwake ni kama mwembe wa uwani, akiamua anatikisa tu alafu linadondoka na kula, ama muda mwingine anakuta yamedondoka alafu anaokota anakula, vitu kama hivyo. Haya bwana, hatari sana. Endelea pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii kupata habari kama hizi. Hebu tukianzia na kuna tetesi ambazo nimezipata, tuachane na mchezo wa leo japo nitagusia kwa ufupi. Kuna habari ambayo nimepata kwamba anaitwa Lomalisa Mutambala, Yanga anamhitaji. Sasa huyu jamani nani? Tujaribu kumtazama kidogo, habari yake inatuambiaje? Ni kwamba imeripotiwa kuwa mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wameanza kumnyatia beki wa kushoto wa kimataifa wa DR Congo Lomalisa Mutambala anayecheza soka la kulipwa nchini Angola katika timu ya Sagrada Esperança. Unajua tetesi zimekuwa ni nyingi sana. Ya, tetesi ni nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili. Tunajua ligi inaenda mwishoni mwishoni, kama imesalia michezo 10 ama 11 hivi kama nitakuwa sijakosea. Sasa kila mmoja anatengeneza mazingira kwa sababu tunafahamu sasa hivi kwenye michuano ya Afrika, klabu bingwa Afrika, basi Tanzania itatoa timu 4 baada ya Simba kuingia hatua ya robo fainali, na miongoni mwa timu hizo basi itakuwa ni Simba mwenyewe, Yanga, lakini pia Azam ama na Namungo ambaye anashikilia nafasi ya 4, vitu kama hivyo. Sasa mabosi wa Yanga wanaambiwa wameshaanza mazungumzo na beki wa kushoto wa kimataifa kutoka pale DR Congo Lomalisa Mutambala anayechezea soka la kulipwa nchini Angola katika timu ya Sagrada Esperança. Sasa nikukumbushe pia ama ikumbuke kuwa kuna uhusiano mzuri kati ya vigogo wa Yanga na Sagrada baada ya awali kukamilisha dili la Kalinho. Kalinho ambaye alitaka kurudi nyumbani kwao na Yanga walikubali kumwachia. Hizo ndo taarifa ambazo zipo. Kwa hiyo tusije tukashangaa Yanga wakileta mkongomani huyo, maana imekuwa ni kawaida ya Yanga kuchukua wakongomani na wanafanya vizuri pia, sio Yanga tu, hali kadhalika Simba na vitu kama hivyo. Sasa hebu tutazame rekodi zinatuambiaje kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Mchezo wa kwanza Namungo na Yanga aliweza kudraw. Hii ni waliweza kudraw 1-1, lakini Yanga pia na Namungo mechi ya pili wakaweza kudraw 2-2, lakini mechi ya tatu Yanga na Namungo pia walidraw 1-1, Namungo na Yanga pia wakadraw 0-0. Mechi ya mwisho ni 1-1. Pia Namungo ndo alikuwa nyumbani ile ya kwanza, ya pili Yanga alikuwa nyumbani, ya tatu Yanga alikuwa nyumbani, ya nne Namungo alikuwa nyumbani, na ya tano Namungo alikuwa nyumbani. Sasa tukizingatia vipengele vya ama maneno ya Julio wakati jana akifanya mahojiano moja kati ya kituo Twitter Sports Arena ya Wasafi FM, alizungumza mengi sana na anakwambia leo yeye hawezi akamwacha mtoto wa Jangwani. Nini ambacho kitatokea kubwa zaidi ni kusubiri tuone. NBC Premier League leo inaendelea majira ya saa 1 kamili usiku. Kwa hiyo kile ambacho kinahusiana na michezo basi utakuwa unakipata hapa hapa Talent Online TV. Kikubwa ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube. Mambo yanaenda vipi? Hakikisha unaachia comment pia kupata taarifa zetu zote. Nyuma ya kamera ni Laizo, mmoja kati ya watu ambao pia wanafanya vyema kabisa. Mimi nikutakie, nikukumbushe, lakini pia kuna mchezo unaendelea kati ya Arsenal na Manchester United ambapo tayari hadi dakika ya tatu Arsenal alikuwa anaongoza. Dakika ya tatu Arsenal alikuwa anaongoza bao 1-0.
Goli likifungwa na Nuno dakika ya 3 kabisa. Hiyo ni English Premier League. Mimi sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante.